Tunataka kuja kujadili jambo moja tu, yale makubaliano yetu ya mwaka 2020. Sisi tuseme tumefanya nini, na nyinyi mtuambie sawa, mmefanya hiki lakini bado hiki, tunaomba na hiki. Huo ndio utaratibu wa Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kinakuja kuwaletea maendeleo, lakini kinakuja kuwasikiliza nyinyi wananchi, mnataka nini, mnapenda nini, na bado ninyi hamjatimiziwa. Na hiyo ndo kazi ya mbunge, kazi ya diwani, kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Sasa mimi mbunge wenu ambaye ni tarishi wenu, ambaye ni mtumishi wenu, nimekuja leo moja niweze kuwasikiliza ninyi wananchi wa Matarawe, na sisi tuwaeleze, mimi kama mtumishi wenu niwaeleze katika mipango ile tumefanya nini, tuko wapi na tunategemea kwenda wapi. Bungeni ambako mmenituma tumefanya nini kwa faida yenu kuanzia 2020 mpaka hivi sasa.
Swali la kwanza, ndani ya halmashauri yako kuna masoko mawili maarufu sana. Ni nini unatueleza kama wana Matarawe na mkoa wa Ruvuma kiujumla? La pili, umeongelea swala la pembejeo, kuwa pembejeo Mheshimiwa Rais au serikali kiujumla imetoa nafasi kwa wakulima kama punguzo la pembejeo, lakini bado kwenye 50% ulioizungumzia inakuwa ni kero kwa wakulima, kwa sababu bado inaonekana mkulima anapata shida kutoka kijijini kilomita 80 au kilomita 1500 aliko anaifuata mbolea mjini badala ya kusambaziwa. Swali la tatu, halmashauri yako ya Songea iliunda vikundi mbalimbali kwa ajili ya ujasiriamali.
Hilo ni kuhusu mambo ya kivuko hapa. Alituahidi mheshimiwa mbunge wetu kwamba atatengeneza kivuko ili kuvukia Mji Mwema.
Maswali yaliyoelekezwa kwa serikali. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametupatia fedha za kutosha. Siwezi kutaja idadi kamili kwa sababu pesa tayari tumeshapata, na hivyo tunavyosema wataalamu wa manunuzi, wataalamu wa TARURA na ujenzi wako Dar es Salaam. Tunaamini mwezi wa 12 mwanzoni tenda kwa ajili ya ujenzi itafunguliwa. Mwezi wa 12 kazi hiyo itatangazwa kwa ajili ya kumpata mkandarasi wa ujenzi wa masoko ya kisasa, kwa sababu hadi watoto wachanga wakina mama wanaofanya biashara pale, watoto wao watakuwa na mahali ya pa kuwaweka, hawata tena hangaika na wale watoto. Kwa hiyo ni masoko ya kisasa sana. Kwa hiyo sisi kwa upande wa manispaa, Mheshimiwa Mbunge, sisi tunakushukuru sana. Wanaohangaika au wanaoweza kujadili hili ni wenzetu wa nje ya manispaa, lakini hapa hata pale ambapo Walilambo walivyolalamika, vituo vikasogea Lilambo. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Kuhusu vikundi, kwa hiyo naomba nitumie fursa kusema hata wiki iliyopita tumetoa matangazo. Pesa sio ile ya zamani ambayo ipo, pesa mpya tuliyokusanya kwenye bajeti hii milioni 215 haina mtu. Tumetoa matangazo, tumebandika kila mahali, tunaomba watu waje kuomba hela, hawaji. Labda watu kama wanafikiria kuwa na vikundi vya walakini. Jambo ambalo sisi tumeimarisha ni kuhakikisha vikundi ambavyo vinavyokopeshwa vitaleta tija na fedha zitarudi, na wao pia watasaidia kuajiri watu wengine. Ile 10% sisi tukianza kukusanya kabla hata ya kupeleka kwenye miradi, tunaanza 10% kwa sababu tunajua haya maelekezo yako mahususi, unataka watu wako kuwajengea uwezo. Fedha ipo, utaratibu mnaomba, lakini sasa hivi tunasajili kwenye mfumo, watu wawe na NIDA namba, sio lazima uwe na kile cheti, namba ya NIDA, ili kama wewe ulikuja kwa ajili ya kimagumashi gumashi tujue wapi tutakupata. Mheshimiwa Mbunge, baada ya kutoa maelekezo wa kata na wa mitaa wote tumewaita, tumeambiwa inapofika tarehe ngapi? Tarehe 10 mwezi wa 12 TARURA watashiriki kwenye kutengeneza madaraja, vivuko na barabara mpya. Kwa hiyo hilo tena sio changamoto. Wametaka orodha ya vivuko vyote, madaraja yote, maeneo yasiyopitika, ili yaingizwe kwenye bajeti hii, kwenye bajeti ijayo fedha zije kwa ajili ya utengenezo.
Washukuru wote waliouliza maswali, waliotoa hoja na kero mbalimbali. Tumekuja hapa kuyasikia hayo ili pale inapobidi, inapowezekana tukayatatue.
Moja ya jambo lingine tunalokutuma wananchi wa Songea, Ukamshukuru Mheshimiwa Rais ni ile ukombozi wa hasa katika eneo la ruzuku ya mbolea. Ilikuwa ni kilio cha muda mrefu kwa wananchi, lakini leo tunaona faraja, tunaona wakulima wetu wameweza kumudu kupata mbolea kwa bei ile ambayo ni 50% ya ruzuku ambayo imetolewa na serikali. Jambo hili sio jambo dogo, tupige makofi kwa Mheshimiwa Rais.